Tulipata tangazo na kiongozi wetu wa nchi, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kutuletea taarifa ya huzuni kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili, ndugu Ali Hassan Mwinyi, jana majira ya jioni alifariki dunia. Baba yetu aliitumikia nchi yetu kwa uadilifu kabisa, alihamasisha mambo mengi. Tunajua tulimuita kwa jina la nani? Luksa. Yako mambo mengi aliyafanya ndani ya chama na nje ya chama, kwa maana ya serikali. Alituongoza akiendelea kuisimamia ile tunu tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu na wale waliomtangulia katika uongozi, tunu yetu ambayo sisi ni amani. Aliisimamia amani mpaka wakati anaikabidhi nchi kwa ndugu Benjamin William Mkapa, kwa maana ya rais wa awamu ya tatu, nchi ilikuwa iko salama ikitoka mikononi mwake. Na katika kipindi chote cha kuendelea kumpata viongozi wa kitaifa wa awamu ya 4, awamu ya 5 mpaka awamu ya 6, Mzee Mwinyi amekuwa mshauri mkubwa na amekuwa mhimili wa kuendelea kushauri nchi na viongozi, kwa maana ya kuendelea kuilinda tunu ile ambayo ni amani. CCM oye! Basi kwa kumkumbuka baba yetu, naomba tusimame japo kwa sekunde chache ili tuweze kumkumbuka. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana, tukae. Basi pamoja na hilo, niwaombe tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee kuyastahimili haya. Katika kipindi chake tumepoteza viongozi wakuu wa taifa kama wawili. Aliondoka Edward Ngoyai Lowassa hivi karibuni amemzika, lakini hajamaliza hata mwezi anamzika rais wa aliyekuwa rais wa awamu ya pili. Tumwombee kwa Mwenyezi Mungu rais wetu astahimili. Analisha watoto ambao ni Watanzania, lakini pia anakabiliana na changamoto. Kiwa kiongozi anatakiwa na misuli ile ya kiuongozi. Kwa hiyo tumwombee Mheshimiwa Rais, hatuna mashaka naye, kwa sababu hata kipindi kile cha Daktari Pombe Joseph Magufuli ni yeye alisimama na akamzika yeye kama rais wa nchi. CCM oye! Kwa hiyo mama, japo mambo haya hayazoeleki, sio jamani? Hivi msiba unazoeleka? Kwamba mimi nimezoea kuzika. Ipo hiyo? Haipo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aendelee kumtia nguvu mama yetu.